Ni usiku wa Jumapili ya Machi 15 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Iliumbwa mbingu na ardhi, ukaumbwa mchana na usiku, na huu ni usiku. Karibu sana Dar es Salaam, licha ya tofauti za Watanzania katika itikadi, katika kabila, katika ukanda na madaraja mbalimbali ya maisha, wote tunaunganishwa na football. Ndicho ambacho kinatukutanisha kwa wakati huu. FC matajiri wa jiji dhidi ya mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Tanzania bara, na sasa ikiwa chini ya mdhamini NBC, wanaingia katika pitch, eneo la kuchezea. Miamba hii inakwenda kuoneshana ubabe, inakwenda kuoneshana uwezo. Tutarajie kuona mechi kali kama ambavyo inakuwa katika dabi zote za Dar es Salaam. Azam FC wenyeji, Faisal Salum Abdallah Fei Toto, moja ya nyota muhimu, moja ya nyota ghali katika ligi yetu ya NBC na alama 27.
Kikosi cha Ibenge hayupo Kitambala Bora, hayupo Jean Kamangangita, lakini pia yupo Zidane Ali Sereri, mabao mawili kwenye NBC Premier League msimu huu. Kiungo AI na mwita Faisal Salum Fei Toto yupo kwenye kikosi cha kwanza cha Ibenge, mabao 6 assist 5, akifanya kazi kubwa katika eneo la kiungo, eneo la mapishi. Lakini pia Aishi Manula sevu 11 akicheza katika michezo mitano leo ameanza kikosi cha kwanza cha Ibenge. Apatoshe katika siku ya leo kwa upande wa Azam FC.
Faisal Salum Abdallah Fei Toto, nyota mwenye kutoka hapa hapa Dar es Salaam.
Kocha Pedro wa Yanga ni kama vile ameng'oa koki, ameanza na German Machine zote kwa pamoja. Prince Dube mabao 6, Depu mabao 6 kwenye eneo la mwisho la Yanga. Hawanamchekea hata kidogo, wanafahamu ni mechi ngumu ambayo inakwenda kuwavaa mabeki ambao wana uwezo mkubwa katika mipira ya chini na mipira ya juu. Depu na Dube leo wameanza kwenye kikosi cha kwanza cha Pedro Goncalves.
Kikosi cha Pedro Goncalves kilivyoanza katika shepu ya wanne wanne kwa wawili. Djigui Diarra anakwenda langoni. Depu mshambuliaji hatari, ni picha la kutisha. Kandanda imeanza. Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Benjamin Mkapa. Hii ni NBC Premier League, ni dabi ya Dar es Salaam siku ya Jumapili leo hii, Sunday night kinapigwa hapa, ni raundi ya 13. Tutaona mambo yatakuwa vipi kwenye dakika 90 za mchezo huu. Mimi ni Gharib Mzinga. Kioro Mamatu Diaby, mpira mrefu ule, Pascal Msindo kaupokea. Faisal kwa Pascal Msindo, Pascal Msindo anaijaza cross, inapita mpaka kwa Lusajo, kwa Kibeku anaupitisha mpira lakini anakaa imara. Max umepitishwa lakini anakaa imara. Azam, mpira umewekwa katika njia. Ibra Baka wa kwanza ni yeye, wa pili ni Djigui Diarra. Kibeku unapitishwa tena mpira mrefu, Zidane Sereri kwa kasi yake anakimbilia lakini anashindwa kufanikiwa, anapita Faisal. Faisal Salum Abdallah Fei, mpira bado upo eneo la kuchezwa, majanga Fei Toto. Djigui Diarra anamwambia hapana, sio bora zaidi ambaye anakuwa msaada katika mchezo mkubwa kama huu wa dabi ya Dar es Salaam. Tutaona hapa Idi Nado, Nado Idi anapita, Idi Nado cross yake anabatiza kwa Israel Patrick, mpira umekwenda nje.
Unaweza kuangalia namna ambavyo timu hizi mbili zinakwenda kuanza kwenye robo saa ya kwanza hii hapa. Bakari Maulid Mwamnyeto turning yake ya kwanza, makosa ambayo pengine angeweza kuachia mali mapema ama kuanua zaidi, lakini Faisal Salum Fei Toto alikwenda kuweka shinikizo zuri kama
kajaribio hili. Faisal ameujaza ndani, unachezwa kwa kichwa na Prince Dube. Pascal Msindo kwa Fei. Faisal anapita, Faisal kibaiskeli, Faisal amekwenda chini, mwamuzi anasema ni changamoto kiungwana, nyanyuka. Kandanda inaendelea. Allan Okello Starboy, Israel Patrick, Mudathir Yahaya, Pascal Msindo kwa Fei. Faisal ni offside.
Ilikuwa tayari wameshakamatwa kwenye eneo la kuotea.
La kotea. Yes, unaweza kuangalia kwenda kujenga kibanda. Faisal Salum Fei Toto, moja kati ya nyota ambaye bato yake na Mudathir Yahya ni bato ya kuiangalia zaidi katika mchezo. Wanafahamiana vyema sana nyota wawili, na uzuri ni kwamba wanavaana.
Mao Mautenga Idi Suleiman Nado. Idi Nado anakwenda na mpira. Nado yuko nao mpira bado. Idi Nado anaachia pasi. Himid Mao Mkami Mwite Ninja ameweka pembeni Lusajo Mwaikenda kwa Kibeku Ashraf. Ashraf Kibeku ameachia pasi Jason Fuentes. Mao Nado Faisal Yoro Mamadu
Unaweza ukatazama mstari wa ulinzi wa wananchi walivyojipanga wakati wakiwa wanakaba mstari wa ulinzi na watu watano, lakini wawili Depu na Mudathir Yahya wanakuwa katika eneo la katikati mwa uwanja na kabia, lakini unaweza kuangalia namna ambavyo wanacheza kwa nidhamu ya kutosha kikosi cha Azam FC wakijaribu kutafuta nafasi na njia za kupita.
Sindo amefanyiwa foul.
Saa ya kwanza mchezo, na hii ni dakika 13 ya mchezo.
Hakika wameujaza mpira mrefu ule. Ashraf Kibeku takuweka kwa kisigwato, lakini anakataliwa. Msindo umewekwa chini kumpira, lakini anakataliwa. Mudathir Yahya, mpira mrefu ule anamtafuta Depu, lakini ametokea Aishi Salum Manula na amefanikisha mission za vijana, lakini national team ya Angola senior team, na alikuwepo katika AFCON pia. Haya, anapita na mpira, anapitishwa katika nafasi, Zidane Sereri anakataa, Djigui Diarra jini limezima tena. Mzidi ni kazi ngumu, tazama hii.
Hii hapo nafasi nzuri, Djigui Diarra anakwenda kuwavaa Azam kwa mara ya 9. Ameruhusu mabao 11 mbele ya Azam, lakini kwa wakati huo amekataa nafasi ya Zidane Sereri. Timing nzuri sana
Yoro Mamadu anapita nao, mpira mrefu ule umewekwa moja kwa moja kwa Djigui Diarra. Akaminko, Pascal Msindo, Faisal amefanyiwa foul Zidane Sereri kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Wana kazi ya kumzuia Zidane Sereri ambaye ameonekana kuwa mwiba kuhusu presha ya mchezo huu. Alisema ni mchezo ambao una presha na kuna baadhi ya wachezaji hawapendi hata kuongeleshwa. Yaani masaa machache kuelekea mchezo, saa chache kuelekea mchezo, huwa hawapendi hata kuongeleshwa. Wanataka kufocus na mchezo. Umepangwa ulinzi pale, ukuta ule umepangwa, anakwenda kuchonga mpira wa adhabu Idi Nado, nyota wa zamani wa Ashanti United ya Ilala, Dar es Salaam, yupo nyuma ya mpira. Tuone jaribio hili litakuwa vipi. Idi Nado anakataa. Djigui Diarra
ya Ibenge anapongeza mpira.
anapita nao Starboy Max Nzengeli kwa Prince Dube, Dube Prince Dube anaujaza ndani huku anakataa golikipa, bado Mudathir Yahya, mpira uko juu Tepu, lakini wa kwanza ni Yoro Mamadu. Diaby anaondosha Ashraf Kibeku. Mudathir Yahya kwa kisigwato, mpira unawekwa pembeni huko, amepokea Isra Patrick Mwenda anaijaza ndani, inachezwa kwa kichwa Ashraf Kibeku tena. Zidane Sereri amekwenda chini, imetafsirika madhambi ameyafanya. Dube Prince amekataa. Depu anapita Dilson Maria, Depu anaacha pasi ile, umebadilisha tena katika nafasi Maxi, ni offside. Offside. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na Depu anapita Dilson Maria, Depu anaacha pasi ile, umebadilisha tena katika nafasi Maxi, ni offside. Offside. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa analisogelea lango la
Wananchi wameamka.
yes, anapita Max Nzengeli. Max anakwenda, ameutenga pembeni Prince Dube
Hey.
Anang'ata meno Pacome Zouzoua Prince.
Akishambulia kutokea maeneo ya pembeni, cheza kama second striker hii leo.
Hakika ni foul amefanyiwa Zidane Sereri, amefanyiwa madhambi Zidane Sereri ambaye amekuwa msumbufu katika eneo la kushambulia. Zidane Sereri mara kadhaa hata hizo foul.
Zidane Sereri kuna alivutwa, yes.
Idi Nado yuko nyuma ya mpira, tuone jaribio hili itakuwaje. Nado maujaza Faisal, wa kwanza ni yeye, wa pili ni Djigui Diarra, wa watatu ni mwenyewe Djigui Diarra. Wanaondoka nda beka pasi, amepokea tena Starboy Allan Okello, Okello Ting Tang Starboy, nani wa kucheza naye? Mpira mrefu ule, Idi Suleiman Nado, Nado yeye na Israel Mwenda mbele yake, Nado anaitenga, Pascal Msindo Gaudens anaujaza, umepita upande wa pili, Mwaikenda amenyanyua mpira ule unapita langoni, anatoa nje. Israel Patrick Faisal Salum anakwenda kuchonga kona. Faisal ameujaza mpira ule, Himid Mao umekwenda nje. Jaribio la kichwa kutoka kwa maestro Himid Mao, nyota wa zamani wa Petrojet na Ghazal El Mahala. Wanado anapita Faisal, Fei amekataa kwenda chini. Faisal anaujaza ndani, unakataliwa na Bakari Nondo ya Azam. Yoro Mamadu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo wa ligi kuu ya NBC dabi ya Dar es Salaam zimemalizika. Djigui Diarra lango lake liko safi na salama, halijatikiswa kwa namna yoyote ile. Golikipa wa daraja la juu Aishi Salum Manula, golikipa wa daraja la juu naye nyavu za kandanda imeanza. Karibu tena uwanja wa Benjamin Mkapa, mwendelezo wa dabi ya Dar es Salaam Jumapili hii ya Machi 15 kinapigwa hapa, Azam dhidi ya Young Africans. 45 za kwanza zilimalizika,
Kocha wanakwenda kuangalia namna ambavyo wanaweza kufanya game management nzuri baada ya kipindi cha kwanza.
umepitishwa mpira lakini madhambi yamerekodiwa kwa Faisal Salum, amefanyiwa foul Faisal Salum Abdallah na wananufaika Azam.
Alikuwa anaondoka Faisal kutumia upande ule wa pembeni, lakini Mohamed Hussein kaenda kudhibiti njia na kumpa chakula chwa kwenye reli, na mwamuzi kata kutafsiri kwamba ni dhambi katika eneo zuri ambalo anaweza akatumia mipira
Israel Patrick amempitishia Starboy Alan Max Nzengeli. Mudathir Yahya ametokea kwenye offside position akaenda onside, ni offside.
kidogo 18 apige mipira.
Amepita nao Mudathir Yahya Bas, mpira mrefu ule ameupitisha Depu, anapita ni Starboy Allan Okello anakataa kwa Azam mara 9 kwa Yanga. Ngita Faisal, Faisal wewe, mpira ulipigwa pembeni. Tazama Faisal Salum Abdallah kwa guu la kulia.
Alimwangalia Djigui Diarra. Hii ni pesa, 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 pesa. Kwa guu la kulia akanyosha nyota ambaye mpaka sasa ameshaandika bao 6 na asisti 5. James Akaminko ameunyanyua mpira ule akimtafuta Faisal. Fei umefika kwake. Expensive midfielder, pesa hiyo. Faisal atakupitisha kile amekataliwa. Na mwamuzi anatoa faida kwamba ndio Faisal anastahili haki. Ali Mnyupe anasogea.
Line one amekwenda kunawa Duke Abuya. Faisal mbele ya watu wawili akitamani kupita, moja kati ya viungo bora ambao wanafahamu kabla ya kupokea mpira ni wapi pa kupeleka mpira, na moja ya sifa kubwa ya kiungo mshambuliaji kama aina ya Faisal Salum katika eneo zuri ambalo
Chungu hapa ni Kamanga Ngita kwa umbo lake. Mwamnyeto ni mrefu lakini sio kwa Kamanga. Ngita ni mrefu zaidi. Haya, umejazwa ndani kule, anacheza kwa kichwa. Ananyosha Akaminko. Ameupokea mpira. Akaminko anaujaza mpira mrefu ule kwa Faisal. Umefika tena. Faisal anarudi tena. Kenda. Faisal anapita Fei. Faisal atakwenda mbele zaidi lakini amekataliwa na imetafsirika madhambi amefanyiwa Faisal.
Salum Fei Toto, angalia ile ball control balance yake imekuwa ni nzuri sana katika nyakati kama zile. Azam wanamhitaji nyota kama Faisal Salum ambaye ataweza kuutuliza mpira
Max Nzengeli amempitisha Israel Patrick Mwenda. Israel Mwenda atakwenda, anakataliwa. Amekwenda kuslide. Pascal Msindo Gaudens.
pale Manengo anapokwenda kuingia kwenye nafasi nusu, kwenye half space, anampa nafasi Mwaikenda, kwa maana ya Patrick Israel Mwenda upande wa kulia kutanua, damu nzuri ya kujilinda ndio silaha yake.
Umejazwa mpira ule ameupokea Ngita Kamanga. Amekataa Mwamnyeto. Kwa pembeni anaondoka Faisal. Fei yeye na Max Nzengeli. Faisal amepita. Faisal Salum. Fei anajaza ndani huku unapita mpira upande wa pili umekwenda.
Ya Azam wameendelea kushambulia kwa idadi ndogo, lakini
Faisal ameupokea. Ameacha pasi kwa Nado. Himid Mao. Mao kapitisha pasi kwa Zidane. Sereli Zidane hakufanikiwa hata kupiga. Amekwenda kublock. Ibra Baka. Zidane Sereli analalamika. Pasi imepitishwa kwa Max Nzengeli. Prince Dube umetengwa pembeni kwa Israel Patrick. Israel Patrick ameujaza mpira ndani huku. Depu ameukamata Aishi Salum Manula. Alipita kule Uchina au China. Alipita China na amefundisha muda mrefu kikosi cha Vita Club. Ngita umebabatiza na kwenda nje. Ni kona wanapata Azam. Jean Jacques Kamanga Ngita. Unajiuliza kwa nini hakunyanyuliwa kitambala? Huyu ni Ngita, wasiomfahamu huyu, wakati Kitambala yupo kwenye kikosi. Yes, Kitambala mawili, Ngita na manne. Ni mchezaji hatari. Umejazwa ndani, unachezwa kwa kichwa, ameokoa Zouzoua. Dube Prince ameutenga pembeni. Israel Mwenda na mimina cross ndani huku, anakataa Aishi Salum Manula na mpira unakwenda zake nje.
kuendelea kumruhusu Patrick.
Pili, na mwamuzi Ali Mnyupe anasema ni fair challenge, na amezimaliza dakika zote 90 za mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, mechi ambayo ilikuwa ya moto vuta ni kuvute, ingawaje hatujashuhudia bao kwa upande wowote likipatikana.